Habari. Karibu sana Juice. Ndio, pole, najua jua ni kali, joto. Ndio, karibu sana. Hapo utajaza majina yako yote, utanisainia tu hapa vile nitakujazia kwa sababu information zako tayari nazo kwenye email. Eh. Karibu sana. Sana. Ndio, karibu tuelekee chumbani. Ndio, vipi kuhusu Serengeti?
Ilikuwa nzuri sana.
Sawa.
Nimeenjoy kuona nature ya Tanzania, kuona vitu vingi vizuri, wanyama, ndege, yeah.
Ndio. Aha. Dereva alituambia ulifanikiwa kuona Big Five.
Yeah, kweli niliona Big Five wote, kwa kweli ilikuwa ni siku tatu ambazo ni nzuri sana.
Ah. Aha.
Yeah, sure kabisa.
Sawa. Sawa.
Lakini pia yeye mwenyewe amenishauri tuje kwa ajili ya kutembea hoteli kwa ajili ya mapumziko.
Ndio. Okay.
Yeah. Wow. Feel at home, away from home.
Wow.
Rose, mambo.
Hi, how are you? Poa vipi?
Ah, well, so umekuja huku lini, Froze?
Na kama siku ya tatu leo mwenzangu.
Ah. Okay, I believe so. Basi Zanzibar pamekuwa vizuri.
Yani so, yani ni pazuri mno.
Oh. Okay, ni vizuri sana na kweli, yani unajua ni vizuri kwenda vacation, ukaenda ukaenjoy, ukabadilisha mawazo, kwenda kuenjoy na kwenda kurelax.
Mm. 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 Yeah.
Mimi pia imebidi nikufuate kwa sababu tayari ulinipigia simu, yo binti kifalme uko wapi? Nahitaji uje hapa Corridor Spring Hotel.
Mhm.
By the way, ilibidi tu nitii wito kwa sababu kuna issue inabidi tuje tuzungumze.
Mm. Mm.
Juzi mara baada ya kurudi nikawa nimeitwa out na moja ya rafiki wa kiume, nikawa nimeenda na marafiki wengine wa dada kibao.
Mm. Mhm.
By the way, yule mshikaji namna ambavyo aliniangalia kunipokea ilikuwa like why, kwa nini umekuja hivi? Lakini mimi sikuona kosa lolote kwa sababu tunahitaji kuenjoy tukiwa pamoja.
Uko jamani.
Yeah.
Yaani kweli kaka watu wakuite wewe peke yako, alafu wewe ukabebane na marafiki.
Of course, kwa sababu yule si ameniita kwa ajili ya kuenjoy Corridor Spring.
Mm, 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 mm.
Of course ilikuwa hapa pa Corridor Spring.
Mm,
Yeah, kaniita, njoo tukutane Corridor Spring Hotel. Sasa nikawa nimebeba marafiki zangu kama wawili kwa ajili ya kuja kuenjoy naye kutoa company.
mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Yaani mimi sidhani yani kama ulikuwa sahihi.
Sio sawa?
Yaani ukabebani alafu sehemu yenyewe unajua ni sehemu ya gharama eh?
Ah. Oh, well, mimi nilibebana nao, lengo langu ilikuwa ni waje na wao pia watupe company.
Ah.
Ah, hapana, hawajawahi kunipeleka out.
Ila wewe kielele chako tu.
Lakini kwani ubaya unakuja wapi? Labda ukipewa appointment na mtu kwenda kuenjoy, alafu kabeba na marafiki wengine kwa ajili ya kwenda kutoa company, ubaya unakuja wapi?
Mm, mm. Mwenzangu kuna ubaya tena. Yaani kwanza ningekuwa mimi mwanaume nadhani hata ningenyanyuka nikakuachia hiyo bili mwenyewe.
Ah?
Kwa sababu gani? Kwanza mtu wewe umeshapanga na mwenzako kwamba tukutane mahali fulani.
Mhm. Okay. Yeah.
Alafu sehemu yenyewe kwanza yeye kakuheshimu, yani mpaka anakuleta mahali kama hapa amekuheshimu.
Ehe. Mm.
Alafu unakuja na marafiki zako, yani kwanza ile gharama unakuta labda mwenzako hata kujipanga kwenye hiyo bajeti ambayo unamuingiza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakupa yani kwanza unakuwa umemconfuse kwa sababu unamfanya ana ile out, yani alijisikia kukutoa out kwamba mkafurahi mkaenjoy, alafu wewe unatoka na marafiki zako, yani
Ah. Yeah. Lakini mbona hata watu waga wanasema kwamba kizuri kula na nduguyo. Sasa mimi shoga zangu ndio ndugu zangu.
kale nao nyumbani kwenu, shoga zako ndo kale nao wale. Jamaa amekutoa out ndo unaenda kule unasema eti kizuri tule na ndugu zangu.
Yeah.
Ah, kama mwenzangu, yani hata mimi ningekuwa huyo mwanaume na kutimuaje mimi tena, hata msingekata kwenye meza, ningekwambia vipi, kwani mna safari ya wapi?
Yeah. Ah. Okay. Mhm. Yeah.
Au mna sherehe gani?
Yeah.
Lakini hivi mimi ndo nimekuita wewe njoo mahali fulani, nataka tu enjoy.
Yeah.
Alafu ukaje na marafiki zako. Yaani na enjoy vipi kwanza tukiwa na marafiki?
Lakini kwa hapo hakuniambia kwamba uje peke yako au uje na marafiki wengine.
Wewe ujiongezi, wewe hujui kujiongeza.
Ni sawa. Sasa kujiongeza kwenye issue kama hiyo, Philomena, kweli hivyo unajua kuna vitu kwenye maisha ambavyo watu huwa wanatufanyia, hawatupi option like tusimame kwenye engo ipi.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa mimi kama ambaye ndo nipo kwenye hiyo engo, ndo huwa kwamba nawaza kwamba nichague sasa hapa nikae hapa ama nikae hapa.
Mm.
Na nafikiri ni kitu ambacho kipo kwenye jamii, ku hang out na marafiki, kufurahia, kufanya nini.
Yaani kwanza huyo rafiki yako mpaka anakualika, yani ana nafasi gani kwako?
Yeah. Ah, okay.
Yani kwanza wewe unatakiwa wewe mwenyewe ujiongeze na utafakari.
Yeah.
Je, huyu anayenialika mimi, je, ananialika kama jamaa?
Yeah. Uh-huh. Okay.
Na inawezekana kuna watu wengine kweli wanapenda hizo outing, wanapenda company.
Yeah, sure.
Na mwanaume mpaka anakualika mahali, kama angekuwa anahitaji kwamba utoke na wenzako angekwambia mimi nataka company tuwe watu wengi, yani hakikisha unaalika kama dada watatu hivi wangapi.
Uh-huh. Uh-huh. Okay. Okay. Yeah. Uh-huh.
Lakini akishakwambia mimi nataka kukutoa out, yani ni kwamba amesha tutoke twende sehemu fulani, ameshakwambia tutoke, yani anachotaka ni kutoka wewe na yeye.
Yeah. Nataka tutoke, tuende sehemu fulani, tuende Corridor Spring Hotel. Yeah. Uh-huh.
Lakini sasa unafika hatua unabebana na mashoga zako sijui watano sijui sita, oh jamani.
Ah. Yeah. Uh-huh. Lakini ngoja, mbona kwenye kwa mfano tukialikana dadas kwa dadas, tukialikana hivyo, nikija na shoga yangu sio mbaya, akija na shoga yake sio mbaya, tunakutana group na ndo hapo ambapo tunajengeana connection.
Mm.
By the way, unajua kwa mimi ninavyoamini, kadri ambavyo maisha yanaendelea yanakwenda yanakwenda, hatujui mbeleni tunakuja kwa akina nani.
Mm. Mm.
By the way, connection ni muhimu.
Mm.
Sasa umepata fursa, umenialika mimi kwenye dinner labda au lunch, umepata hiyo fursa, alafu nikaja na ndugu yangu mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi ukajua huyo ndugu kuna siku akakusaidia labda na cheo fulani serikalini.
Mm.
Yeah. Au labda ana cheo fulani kwenye ngazi fulani kwenye kampuni fulani.
Yani mm.
Mwisho wa siku kuna siku utasema, oh, kwenye story ile siku nilisikia ndugu yako anajitambulisha kama mtu fulani ambaye yuko serikalini. Vipi naweza nikapata namba zake? Au kwa akili tu za kujiongeza, tukiwa tunapiga story pale tunaweza tukapeana namba.
Mm.
Nafikiri ndio njia mojawapo ya kuweza kuspread connection.
Sawa. Yani kama connection, yani kama ni hizo mambo ya kuspace kufanya nini connection, ni kwamba hata huko mtaani unaweza ukanini, lakini hiyo tayari imeshaitwa outing, yani mtu ameamua mtoke out, yani ni kwamba yeye na wewe mna mazungumzo binafsi anayotaka kuongea naye.
Yeah. Okay. Okay. Yeah.
Sasa ataongeje na marafiki zako?
So mazungumzo binafsi sasa hivi tumeona kwamba kwa issue zima ya mawasiliano vitu vinazidi kuimprove kulingana na mitandao na wanaita ni globalization hii inazidi kukua siku baada ya siku.
Mm. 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 Mm-hmm.
Tunaona kabisa simu zinatoka za tofauti tofauti, za series tofauti tofauti.
Mm.
Why can't you call me na kuniambia yo, mimi nina taarifa moja mbili tatu ambayo ni personal kati yangu mimi na wewe?
Mm.
Na by the way, unajua mimi hakuna kitu ambacho sikiamini
Yani anatamani. Mm.
kama kufichiana siri. Mimi ninachokiamini siri ni ya mtu peke yake na moyo wake.
Unajua katika vitu ambavyo vinaitwa connection, kuna connection, yani kuna vitu vya kawaida ambavyo watu mnaweza mkaviongea kwenye simu, lakini kuna issue serious, mtu anatamani yani aongee na wewe face to face, yani wewe uongee jambo lako ukiwa unamuona hivi na mimi niongee jambo langu nikiwa nakuona.
Ehe. Yeah. Okay. Mhm. Mhm. Okay. Why? Kwa nini?
Kwa sababu gani?
Ehe.
Sisi binadamu kwanza tumeumbiwa kitu kinaitwa aibu.
Okay.
Yani nikiwa naongea kwenye simu nakuwa na ujasiri zaidi kuliko nikaongea hivi live.
Yeah. Mhm.
Nikiongea live utaujua ukweli wangu, lakini kupitia simu naweza nikaongea chochote nikakubaliana na wewe, lakini huku moyoni sijafanya nini, sijakubali.
Yeah. Mhm. Mhm.
Lakini tukiwa tuko face to face, utakaloliongea litanihakikishia kwamba huyu kweli anachokiongea kinatoka ndani ya moyo wake.
Yeah. Yeah. Ah, okay.
Na ndio maana mm,
255 Dadas tumekuwa tukilikazia swala la kujua thamani yako, lakini pia kuilinda thamani yako, kujilinda wewe mwenyewe.
mm, mm,
Mimi kwenda yule mtu inaweza ikawa ni mtu ambaye simfahamu kiundani zaidi, simjui.
mm.
Kwenda na marafiki zangu inaweza ikawa ni sababu pia ya ulinzi, like hapa tuko wengi bro, yani kitu gani nataka unifanyie, sijui naelewa. By the way, wewe pia ni dada, unajua changamoto mbalimbali ambazo akina dada huwa tunapitia.
Na unatokaje na mtu ambaye umfahamu?
Ah?
Yaani unatokaje out na mtu ambaye humfahamu vizuri anakuambia twende mahali fulani?
Ndio maana nikaenda na akina dada wengine like to prove me kwamba kuna, yeah.
Hapana, kuna namna tu ambazo unaweza ukamchunguza mtu toka mmeanza. Yani mtu aweze akatoka from nowhere anasema twende out, na wewe dada kama dada unakubali kutoka tu kwamba eti
Okay. Akina dada wengi sasa hivi wanatapeliwa katika mitandao ya kijamii like, "Hello, niko London, can I date with you?" Sawa, haina noma. Okay, first date ni lazima mtatoka kwenda kuonana, si ndivyo? Humjui huyo mtu yuko London, yani anatoka London anakuja ili muonane, ambao ndo first date yenu kwenda kukutana. Yani ni lazima utasogea kutoka nyumbani mpaka Colorado Spring kuja kuonana naye, si ndivyo?
Kwenda
So wakati unasogea unakuja kuonana naye, ni mtu ambaye unamjua kupitia simu, kitu ambacho sio sawa. Sio jirani yako kusema kwamba unamjua tabia zake, alilelewa hapo kiasi kwamba unamjua toka akiwa mtoto mpaka amekuwa teenager, amefikia umri wa adult. Sio hivyo. Ni mtu ambaye ka move kutoka London kuleta mtu kutoka London, yeah, anakuja Tanzania.
Safari ya siku 2.
Sijui umeelewa. Sasa hivi imerahisishwa, unaweza hata na masaa 10 mangapi unafika.
Ukawa umefika.
Yeah. Ehe, katoka London kaja muonane. Una maana kwamba mimi nitawasiliana naye kwenye simu? Si lazima nitatoka nyumbani, nitampata popote pale alipo kwenda kuonana naye, na hiyo ndio inakuwa first date yetu ya kwanza. Mimi sikujui, sikufahamu, sina ukaribu wowote na wewe, nitajiassure vipi kwamba wewe ni salama kwangu? Lazima nitakuwa na watu wangu wa karibu ambapo hao mimi watanipa amani na kuwa comfortable, like naenda kukutana na huyu jamaa nimejuana naye kwenye mitandao ya kijamii, lakini at least ninaye Philomena pembeni, Anita pembeni, ambaye at least ananipa ule moyo like bana, hapa tuko sehemu salama, akikuzingua tunamzingua.
Haya, wewe una uhakika gani kwamba mtaweza kumzingua? Labda na yeye ana kampani yake nyuma.
Well,
Yaani kama kweli mtu amejipanga kwa ajili ya kukufanyia ubaya, atakufanyia tu, hata uwe na marafiki, hata uwe na kina nani, atakufanyia tu.
Kwanza sifa ya kaka wa 255 inapaswa ajiamini. And by the way, mi naona wanajiamini. Sijui, sijai kukutana na marafiki ambao wa kiume, wa kaka ambao ni wa kiume, washikaji ambao labda atakucheki, yo binti wa kifalme vipi, tunaweza tukakutana tukajadili jambo fulani, alafu akaja na mshikaji wake. Wadada sisi ndo tuna hiyo, kwa sababu we know ourselves. Kwenye physical kupigana hivi bwana, sisi tunapigana kwa maneno. Yaani maneno sisi ndo ambayo yanahusika, ila kinguvu hivi nikunje ngumi kabisa nipigane mtoto wa kiume ni ngumu, sijui tunaelewana. Na ndio maana at least kwa hivyo tukiwa wawili watatu, jamaa yuko peke yake ambaye anajiamini. Na by the way, mtu atoke London hawezi kuwa na hiyo connection kusema kwamba eti nitafika alafu nitakuwa na washikaji wengine. By the way, anaweza akawa nao, mtandao ni mkubwa, lakini haiwezi kuwa hivyo kwa sababu tayari anawaza hii ndio first date yangu, nahitaji nikamuone mrembo, sijui unanielewa. Yeah.
Nakuelewa vizuri. Lakini na una uhakika gani kama anatoka London? Labda tu ni mtu hapa hapa Arusha kaamua kukwambia mimi natoka zangu London.
Okay. Simu siku hizi zinakuwa na location. By the way, jamani, 255 DADAS siwafundishi kufuatilia locations za watu wenu wa karibu kwa sababu mtaumia, mtalia kuliko kishindo cha wakoma. Kwa sababu yani ukitaka kufuatilia location ya mtu fulani afu unajua kabisa huyu jamaa mimi niko naye kwenye mahusiano naye fulani hivi. Unajua mahusiano yako ni tofauti tofauti. Hata kama ni mshikaji wako lakini unajua kabisa unamkubali. Ukitaka kufuatilia location yake utateseka. Kwa sababu sasa hiyo anakwambia, oi mama la mama vipi, mimi niko First Corner.
Kabisa.
Kumbe mchizi kaenda zake kuchill pale Unga Limited katikati pale, sio unanielewa? Kaenda zake kuchill pale.
Au yuko zake Njiro.
Oh yeah, yuko pale Njiro katikati pale, alafu yuko na mtoto mzuri pale. Yani unajua ni kuna vitu kama hivyo sio vya kufuatilia, kama location sio vya kufuatilia, lakini kuna aina ya mahusiano ambayo mkiwepo ni lazima mtu atakuwa at least hata kama atafunguka sana, lakini atakuwa amefunguka kidogo. So wakati anakuja ebana, rule number 1, 255 DADAS, ni muhimu ukawa na company.
Hapana.
Ni muhimu.
Mimi nakataa.
Okay.
Yaani kampani ya kazi gani?
Inamaanisha Philomena yuko kwa wakaka.
Yaani mimi sina shida. Mimi kweli yani kama ameamua tu kunifanyia, yani kwa sababu mpaka natoka kwenda ni kwamba nimeshajisacrifice kwamba ninakwenda.
Yeah. So kuna kujisacrifice, alafu kuna usalama wako. Wewe mpaka unaenda umejiaminisha kiasi gani kwamba niko salama kwenda kukutana na huyu jamaa.
Yeah. Nao ninaokwenda nao na uhakika gani watakwenda kunisaidia?
Lazima utakusaidia kwa sababu Yes, ni kwamba unataka kuniambia kuna kugeukana.
Alafu ukizingatia ni wadada. Yaani unaweza ukashangaa umefika hapo wakasaundishwa wakaambiwa, oh, nyinyi kaeni hapa mpate kidogo kitu.
Okay. Yeah.
Ngoja mimi nataka nitoke naye mara moja, kuna story nataka nikapige naye, na akakuteka. Kama ni kukuteka, labda kama alikuwa anataka kufanyia kitu kibaya, utafanyiwa tu, kwa sababu mtu tayari ameshajipanga toka alikotoka.
Yeah.
Ni kwamba ameshajipanga kwamba kuna kitu anaweza akafanya nini, akafanya chochote anachoweza.
Oh.
Haya, uko na walimbu wenzako, umekuja mmekaa mahali mnakunywa zenu, walimbwende, watoto wametoka na high heels wamependeza, ehe, ni kujining'iniza, wamefika mahali wamekaa kama hapo Spring Hotel umo ndani, nadhani wewe mwenyewe umeona.
Walimbwende. High heels hapo ni kujing'ing'iniza tu. Okay. Ah, mwenzangu.
Wamekalia vile viti vya kuzunguka, alafu akaambiwa, oh, samani nina story kidogo na mwenzenu, naombeni dakika, naomba tunatoka naye nje, tutarudi muda si mrefu.
Balaa linaanzia hapo.
Haya, kama alikuwa ni wa kukufanyia ubaya, si maanake anaenda hata huko nje anakuonda na wewe anakufanyia ubaya.
Na kwa nini wewe dada umemsindikiza mwenzako kwenda kumuona BF wake alafu unamwacha wewe ni msaliti? Yaani hauna tofauti na Yuda.
Mazingira.
No, hell no, mimi sikubaliani na hilo.
Ehe.
Mimi na wewe tuko ghetto, tumekubaliana kabisa bwana Philomena vipi fresh, so tunatoka out naenda kukutana na fulani katoka London kaja kwa ajili yangu. Sasa inakuwaje? Unaonaje ukanipa company? Kwa sababu bwana mimi yule jamaa kwa namna moja ama nyingine kama vile simuamini. Alafu unafika shoga yangu unanikana kisa 10,000, 15,000.
Na anakuacha hapo, yes.
Like serious?
Anakuacha hapo na anabembelezwa vizuri, oh tunakuja, na unashangaa yule mwenzako uliokuwa umekubaliana sasa.
Huyo ni zaidi ya Yuda.
Yani wadada wengi sasa, wadada wengi ni waoga.
Huyo hafai kuwa rafiki.
Wadada wengi wakisha, yani akipangiliwa maneno yakamkaa sawa, yani akaambiwa 1 2 3, oh sijali nini na nini, alafu na wewe anakuona kabisa, akikuangalia aone hata ile nani, anaona kabisa unakubaliana na mazingira kwamba unataka kwenda, anakuacha uende.
Labda hapo tuseme kwamba dada ameshakubaliana na mazingira like bwana we sister we unaweza ukaenda tu au inakuwaje. Lakini kusema ukweli mimi nalia sana na usalama wa kina dada unapotoka, as long as yule jamaa humjui, yule kaka haumjui, my friend, ni bora ukabeba mtu ambaye unajua kabisa sio Yuda. Okay, by the way, mimi kitu ambacho nakiona ni sawa, labda nitaje sababu za kwa nini nakwambia wewe dada ambaye maybe unatoka out date ya kwanza kwenda kuonana na huyo kaka, ni muhimu ukawa na marafiki zako pembeni ambao unajua kabisa sio akina Yuda ambao wakipewa 30 wanakukana, wanakukimbia kabisa. So wewe kutoka kwenda na wadada ni kwa sababu kwanza ya usalama wako, alafu pili at least unajua wanaume wakishaona wadada mbona kama wapo wengi watanizidi nguvu, hawezi kukufanyia kitu kibaya. So hapo tu tunajishua kwamba bana usalama wetu upo salama kabisa. Sijui kwako mwenzangu Philomena, unavyotuambia kwamba tuende peke yetu unawaza nini?
Yaani mimi nasemaje?
Ni kwa nini? Ehe.
Yaani dada, ukiona mwanaume umwamini, kaa nyumbani kwenu, haujafukuzwa na mtu, hujalazimishwa, hujafungiwa.
Yeah. Ha? Kaniletea zawadi kutoka London niziache.
Sasa usiuna uhakika naye na umwamini, kaa nyumbani.
Ah, okay.
Alafu mtu akikwambia toka auti, toka wewe kama wewe, usibebe kampani. Unabeba kampani ya kazi gani?
Yo.
Eh? Wewe kama wewe, inamaanisha mpaka umeamua kutoka nyumbani ni kwamba yule mtu umefanya nini, umemfahamu vizuri na unamwamini, na ndio maana unajipanga kutoka nyumbani kwako kwenda kumfata.
Okay. Na unalipia toyo.
Na kama umjui na una wasiwasi naye, mwambie basi hizo zawadi niletee nyumbani.
Fanye delivery. Asante. Huyo anaitwa Philomena. E bwana, wadada, siku ya leo tumeamua at least kubadilisha location, na siku ya leo special thanks ziende kwa Corridor Spring Hotel, hoteli nzuri sana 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 sana.
Matata
Yeah, sisi hapa tuna enjoy kuchezea chezea maji kidogo, ni kwa upepo kwa mbali. Hali ya hewa pia inaruhusu
na kutekenya kahawa.
hali ya hewa pia inaruhusu hilo.
Yeah.
Hii ni 255 DADAS, na tulikuwa tukijadili ni kuna sababu gani za wewe dada wa 255 Tanzania kutoka, nafikiri hiyo tabia iko ndani hapa tu 255 Tanzania, yeah, kutoka wewe na hao shoga zako, tunajua haituhusu swala la kwamba haituhusu hilo, tunatambua kwamba haituhusu, lakini kuna haja gani ya wewe kutoka nyumbani kwako, geto kwako, Nyumbani kwenu ukiwa na hao shoga zako 12 kama wanafunzi wa Yesu, alafu ukaenda nao kwenye date ya kwanza ya huyo kajamaa ambaye kakuita, at least mfahamiane, alafu ukaenda na shoga zako.
Wewe kutoka na shoga.
Ubaya ni kwamba bora hata wangekuwa wanajua kuvaa, wanavaa dera afu wanakuja sehemu kama Corridor Spring. Guys, jamani, we're so happy. Kitu pekee ambacho tukiwa tunakiangazia ndio hicho, lakini pia kulikuwa na sababu gani ya labda wewe dada kujiamini kutoka wewe kama wewe
kama sisi tunavyojiamini. Leo tumetoka
Okay.
Spring.
Yeah, Sisi tumekuja kuonana na Corridor Spring.
Corridor.
Hatujaja kuonana na majamaa. So kuna haja gani pia ya kutoka wewe kama wewe uliyejiamini ukaenda kukutana na huyo kajamaa bila kuwa na rafiki yako pembeni? By the way, kuna sababu nyingi za upande zote mbili kujihakikishia usalama. So of course pia inategemeana na muda ambao pia mnakuwa mnakutana. Sisi tunamaliza hivyo, endelea kutufuatilia kupitia JRW TV. Hii ni 255 DADAS na ndio ambayo tunakuletea ndani ya JRW TV. Hichi ni cha kwanza, yajayo yanafurahisha zaidi. As usual ni binti wa kifalme, niko na mrembo kuzidi wote Tanzania. 255 DADAS. Okay.
Philomena huyo.
Yes.